So dakta kabisa, mtazamaji unayenitazama kwa sasa hivi, niko katika uwanja wa Bungoma High School ambapo siku ya leo kuna michuano tofauti tofauti kutoka shule mbalimbali, na hapa leo nimefanikiwa kupata coach ambaye anakochi shule yetu ama wanafunzi wetu wa shule ya upili ya Bungoma High School, na ningependa tu pengine nimuulize maswali kadhaa hivi akaweza kutueleza namna timu yake inavyojiandaa, kwa sababu naona ni kama wanajiandaa katika nafasi ya pili ama kuingia katika uwanja kucheza mechi ya pili. Ningependa tu mwanzo, habari yako?
Nzuri sana.
Nashukuru. Naitwa Jenica Bentel na masuala kadhaa kuhusiana na timu yako, sababu naambiwa kwamba wewe ndiye coach. Ni kweli?
Ndio, mimi naitwa Francis Xavier, coach wa timu ya kandanda ya Bungoma High School, na tunajiandaa vile tumejiandaa vizuri kwa hizi school competitions, na vile mnaona vijana wetu wanajimudu, wamecheza vizuri game ya kwanza, ingawaje wamepoteza nafasi nyingi, lakini cha muhimu ni kushinda.
Aha. Aha.
Kwa competitions kwa kawaida huwa kuna game za kwanza huwa ni ngumu, huwa hazikui na flow mzuri, but now nafikiri hii game ya pili ni matumaini yangu kwamba vijana watacheza vizuri wapate kushinda vizuri kwa hii game ya pili.
Inasemekana kwamba mechi ya kwanza ishachezwa kitambo. Sasa hii ni ya pili yenye mnatarajia. Na unapoona mtazamaji, unapoona katika uwanja kuna hawa ni wachezaji wa Bungoma High School, naona kwamba wako katika maandalizi yao ya kufanya mambo yao ili waweze kuingia katika uwanja katika mechi ya pili ambayo inatarajiwa kucheza na timu gani yenye?
Inaitwa Sio Secondary School ambao ni timu watu wajui, but si lazima ujue mpinzani wako.
Aha.
Ni vizuri mkutane kiwanjani, alafu mna stick kwa plan yako ya game, then inakuwa sawa.
Na matarajio yako yepi kulingana na venye umeona wachezaji wako namna venye wanacheza kulingana na unapokombea na ile ya kwanza na hii ya pili, ama kama hata hawajaanza kucheza, waona ni kama wanamotisha ama?
Vijana wako sawa, wana kwa practice yao wana kila saa wanaonyesha kuimprove.
Aha.
So hiyo ndio kitu natafuta, hiyo ndio kitu ya muhimu. Alafu wakifanya vitu vizuri, matokeo yatakuja.
Alafu kwa wanaotarajia sasa, sababu mechi yenyewe haijaanza, na pengine tuseme kwamba hii mechi sasa tumeiweka live kwenye TV, ungeambia watu wanaotazama sasa hivi uambie nini matarajio yako sasa?
Watu ambao wanapenda Bungoma High School wajue kwamba tuko kwa track, tunajenga team. Mungu akitujalia tutasonga mpaka mahali tutafika, lakini ni muhimu tujue kwamba ni vizuri tupite mahali tulikuwa mwaka jana. So matarajio yetu ni kwamba tutafanya vizuri zaidi kuliko mwaka jana.
Ni vyema sana unaposikia kwamba anasema matarajio yake ni makubwa sana, kwamba ana imani kwamba timu hii inaenda kufanya mambo mazuri sana kushinda mechi ya kwanza venye wamefanya, na ana matarajio kwamba si hapa tu, ila watafanya waendelee hivyo hivyo, juhudi zao bado zaendelea. Na mtazamaji, unapoona sasa hapa hivi kwenye uwanja, unaona uwanja wetu ni mkubwa sana, na hawa ni wanafunzi unavyoona hapa kwenye mazoezi yao, wanafanya mazoezi katikati ya uwanja kwa ajili ya mambo yao tofauti tofauti, na huyu ndiye kochi wao. Umeona namna tumeongea naye, anatueleza watoto ama vijana wako sawa sawa katika mambo yao wanayoyafanya. Nikukumbushe kwamba mtazamaji, unapotaka kutazama hii mechi nitakuwa nakuletea moja kwa moja nikiwa hapa ndani ya Bungoma High School. Usije tena ukatoka katika channel.